Wa msalaba ainuliwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka Okoa FM Radio 106.3, radio inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, ambako tunakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali yako ya kibiblia, kupata ushauri wa kiroho na pia kupata maelekezo na mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hufahamu namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa ajili ya huduma hizo, basi wasiliana na namba 0784 769 223. Kujua namna ya kufika Mispa, wasiliana na 0784 769 223. Kipindi hiki kinakujia mara mbili kwa wiki, kwa namna ya kuwa hewani mara mbili kwa wiki, kila Ijumaa na Jumatatu saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na kurudiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Lakini pia kuna kipindi cha ziada ambacho kinakuwa ni somo lililowahi kufundishwa siku za nyuma, linarudiwa siku za Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Kukuletea kipindi hiki cha Taa ya Miguu katika studio hizi ni mwinjilisti Godfrey Bakuza akiwa ni msimamizi wa kipindi, na mimi utakayekuwa naye hewani Sabina Geleja. Tunayo furaha na heshima kukukaribisha katika Taa ya Miguu ya leo. Kumbuka pia kwamba masomo ya Taa ya Miguu yanapatikana kwa njia ya YouTube. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu tutakutana huko pia, usikose. Tuombe. E Yahwe Mungu uliye mkuu, unayetamalaki katika uumbaji wako wote, niko tayari kama ulivyonituma. Ninakusihi sasa katika jina la Yesu Kristo, unene na hili kusanyiko linalosubiri duniani kote, ili jina lako litukuzwe. Wewe ubaki kuwa ni Mungu milele na milele, katika jina la Yesu, amina. Msikilizaji wangu mpendwa, Taa ya Miguu inaendelea na sehemu ya pili ya somo linalosema Ijue Nguvu ya Sadaka. Leo ni sehemu ya pili ya somo linalosema Ijue Nguvu ya Sadaka. Katika sehemu ya kwanza tulikwisha kuona baadhi ya shuhuda katika Biblia na pia katika maisha ya watu wanaoishi sasa juu ya uso wa dunia kwa habari ya nguvu iliyomo katika sadaka. Tunaposoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 27 ukianzia ule mstari wa 50 na kuendelea. Mathayo Mtakatifu sura ya 27 kuanzia mstari wa 50 na kuendelea, tunakuta hapo habari ya sadaka ikitolewa na Mungu. Sadaka ikitolewa na Mungu. Tunasoma kwa habari ya Yesu Kristo akiwa amewambwa juu ya msalaba. Alipowambwa juu ya msalaba, maandiko hayo niliyokutajia yanatuambia kwamba wakati ambapo alikuwa anakata roho, au katika lugha nyingine ya kibibilia, wakati Yesu Kristo alipokuwa akisalimu roho yake, tunaona matukio yafuatayo yakitokea kwa mujibu wa Mathayo 27 kuanzia mstari wa 50. Kulikuwa na giza juu ya nchi yote Ukiambiwa nchi katika Biblia ni juu ya dunia yote. Kulikuwa na giza saa 6 mpaka saa 9. Jua liliacha kuonekana, pakawa na giza. Ujue saa 6 ni mchana mpaka saa 9 alasiri. Jua halikuwaka, halikuonekana, pakawa na giza. Haleluya. Tukio lingine ni kwamba pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili kutoka juu hata chini. Kisha kukawa na tetemeko la nchi. Kisha miamba ikapasuka. Najua ile nchi takatifu ni nchi yenye miamba sana. Miamba ikapasuka. Na unajua hata kaburi la Yesu Kristo lilichongwa kwenye mwamba. Halafu makaburi yakafunuka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala na wakatoka makaburini. Watakatifu waliolala wakatoka makaburini. Na hawa watakatifu waliokuwa wamelala wakatoka makaburini wakati makaburi yanafunuka. Biblia inasema baada ya kufufuka kwake Bwana waliuingia mji mtakatifu wakawatokea wengi. Haleluya. Hapa kuna swala la itifaki. Unajua makaburi yalifunuka siku ile Yesu anakata roho msalabani, na ndiyo siku aliyozikwa. Miili ya watakatifu iliinuka siku hiyo hiyo, lakini hawa miili hawa ambao miili yao iliinuka kutoka makaburini hawakuingia mji mtakatifu, hawakwenda Yerusalemu. Naamini kila mtu alisubiri kando ya kaburi lake, anamngoja yule ambaye amewatoa kule walikokuwa na yeye atoke ndio waingie mji mtakatifu. Hakuna papara kwamba kumbe nimefufuka ti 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 Yerusalemu, vipi hapo chips jamani, mimi nimerudi. Walimsubiri master afufuke ndo na wao waingie mji mtakatifu. Shujaa msalaba ainuliwe. Sasa angalia matukio haya kwenye Mathayo 27 kuanzia mstari wa 50. Yaani watu ghafla wanaona giza nchi nzima, kwa maana dunia nzima ni giza kwa masaa matatu, saa 6 mpaka saa 9. Jua linashindwa kuwaka kulinganisha na utukufu ambao ulikuwa juu ya msalaba wa Yesu Kristo. Jua halikuhitajika. Hiyo ni tafsiri moja, kwamba utukufu uliokuwa juu ya msalaba ulikuwa unatosha, yaani hauwezi kulinganishwa na utukufu mwingine wowote. Unajua jua lina utukufu wake, ndicho tunachosoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza. Pale ukienda utakuta jua linaelezewa utukufu na nguvu. Haleluya. Sasa jua likaacha kutoa nuru, kukawa giza, kwa sababu juu ya msalaba kuna nuru inayozidi nuru zote. Juu ya msalaba kuna utukufu ambao haulinganishiki na utukufu wa jua linapowaka. Kumbuka jua ni mtawala. Tunasoma hivyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kwamba Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, mmoja utawale mchana, mwingine utawale usiku. Ule unaotawala mchana akauita jua, unaotawala usiku akauita mwezi. Kwa ujue jua ni mtawala mwezi nao ni mtawala. Ila huyu mwezi huyu, cha ajabu ni kwamba bila jua hawezi kutoa nuru. Si kama ulikuwa unalijua hilo. Ile nuru unayoiona kutoka kwenye mwezi ni nuru kutoka kwenye jua. Kwa huo na uhakika siku hii Yesu akining'inia msalabani amesha salimu roho yake, jua lilipoacha kuwaka kukawa giza, ujue na mwezi huko uliko ulizimika, hamna nuru. Haleluya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo kukawa na giza. Jambo la kwanza, giza masaa matatu. Lakini pia tunaweza tukapata tafsiri ya pili kwa nini jua halikuwaka kwa masaa matatu. Licha ya kwamba utukufu uliokuwa juu ya msalaba wa Yesu Kristo ulikuwa ni utukufu mkuu mno usiolinganishika na utukufu wa jua. Kwa hiyo ilibidi jua lipunguze kasi, jua liache kuwaka, kwa sababu kuna mwako mwingine, mng'ao mwingine, mng'aro mwingine, nuru nyingine ambayo ni kuu zaidi. Lakini tafsiri nyingine tunaweza tukasema jua halikuweza kuwa na ujasiri wa kumwangalia muumba wake akining'inia juu ya msalaba bila nguo.
Jua likaamua kujifunika. Jua likasema hapana, siwezi kumwangalia muumba wangu akiwa juu ya msalaba, tena hana nguo, mimi nazimika. Jua likazimika, kwa maana kwamba halikuweza kutazama kitu, halikuweza kung'aa, halikuweza kuwaka, kwa hiyo halioni chochote, kukawa na giza. Shujaa msalaba ainuliwe. Watu wanaona giza, sio usiku. Yaani watu walikuwa wanapita, ghafla ni giza, wanaulizana, jamani, mbona giza? Jibu, Mungu anatoa sadaka, kwa sababu tunajua Yesu Kristo ni sadaka iliyotolewa na Mungu Baba. Tunajuaje? Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa hii Yohana 3:16 inazungumza kwamba Mungu alimtoa mwanae pekee. Alimtoaje? Jibu tunalipata katika Waibrania 9 mstari wa 27 na 28. Waibrania 9 mstari wa 27 na 28. Biblia inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo tunajua sasa kwamba kumbe Yesu Kristo alitolewa sadaka. Anayetoa sadaka ni Mungu Baba. Kumbuka katika sehemu ya kwanza ya somo hili tulifafanua mazingira ya sadaka. Tukasema mazingira ya utoaji sadaka, kwanza kuna sadaka yenyewe, alafu kuna mtoaji wa sadaka, alafu kuna anayepokea sadaka, alafu kuna madhabahu. Sadaka lazima iwekwe kwenye madhabahu. Yaani sadaka lazima kuna madhabahu ambayo inapokea, kwa sababu kazi ya sadaka hufanyika kupitia madhabahu fulani. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Mungu anamtoa Yesu Kristo kuwa ni sadaka kwenye madhabahu ambayo ni msalaba. Halo? Sijui ulikuwa na uangaliaje msalaba wa Yesu Kristo? Msalaba wa Yesu Kristo ni madhabahu, kwa sababu juu ya msalaba Mungu Baba anaweka sadaka inayoitwa Yesu Kristo. Anaweka sadaka pale, sadaka isiyokuwa na mawaa anaiweka juu ya msalaba. Maana kanuni ya Nuhu ya kusema alichukua katika ndege walio safi na katika wanyama walio safi akamtolea Bwana ni kanuni ya Mungu kutoa vitu vilivyo safi. Nasi tunajua kwamba maandiko yanatuhakikishia kwamba Yesu Kristo alikuwa hana mawaa, ndio maana aliweza kutolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa watu wengine. Kwa hiyo tukirudi kwenye matukio yanayotokea wakati Mungu anatoa sadaka, nimekwambia watu ghafla walikuwa wanatembea wanaongea, Wanaona giza, wanaanza kuulizana, mbona giza jamani? Mungu anatoa sadaka, ndilo jibu. Nchi nzima giza, kwa sababu Mungu anafanyaje? Anatoa sadaka. Yaani Mungu anatoa sadaka yenye nguvu kiasi cha kuzima jua. Shujaa msalaba ainuliwe. Ijue nguvu ya sadaka, ndilo somo letu. Mungu alipotoa sadaka, nguvu ya ile sadaka iliweza kuzima jua dunia nzima, jua halikuwaka kwa sababu ya nguvu ya sadaka anayotoa Mungu, sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Mara wajakaa sawa, pazia la hekalu linapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Pazia zito, pazia nene, hakuna aliyepitisha kisu wala mkasi, lakini likaachia lenyewe kirrrr, juu mpaka chini. Watu wanaulizana, jamani, ni nini? Mbona pazia limepasuka? Oho, huna habari? Mungu anatoa sadaka. Mungu anatoa sadaka ambayo ina nguvu ya kutosha kupasua pazia bila mkasi.
Usidhani hilo pazia lilikuwa kama hilo pazia lako la dirishani kwako. Ha? Sijui kanga ilishachakaa huko umefunga pazia. Sio hilo. Ni pazia ambalo vijana wanasema limeenda shule likamaliza kusoma mpaka likakataza. Ni pazia nene, hata kwa kisu huwezi kukata, hata kwa mkasi huwezi kukata. Na ni pazia limekaa hapo miaka mingi, miaka ya kutosha. Ghafla, kwa sababu ya nguvu ya sadaka anayotoa Mungu juu ya madhabahu inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo, ile nguvu ya sadaka ikatosha kupasua lile pazia. Linapasuka kuanzia juu mpaka chini, tunaambiwa vipande viwili, ikiwa ni ishara kwamba kitendo cha Yesu Kristo kufa msalabani kinaashiria ya kwamba pazia lile linapopasuka kutoka juu kwenda chini, maana yake ni kwamba msamaha sasa umeshuka kutoka juu mbinguni kuwafikia chini hawa watu wanadamu. Ndio maana linapasuka juu kwenda chini, halikupasuka kushoto kwenda kulia, wala halikupasuka kutoka chini kwenda juu. La hasha, soma vizuri Biblia. Hapo hapo kwenye Mathayo 27 kuanzia mstari wa 50, Biblia inakuambia kwamba lilipasuka kutoka juu kwenda chini, kuonyesha msamaha unaoshuka sasa kutoka juu mbinguni na kuwafikia wanadamu chini duniani. Shujaa msalaba ainuliwe. Nguvu ya sadaka. Mungu anatoa sadaka, ina nguvu kiasi cha kupasua pazia. Sadaka ina nguvu kiasi cha kutangaza msamaha. Haijalishi ni dhambi gani. Nguvu iliyokuwa kwenye sadaka aliyoitoa Mungu ilitosha kuachilia msamaha. Na ndiyo maana baada ya hapo tunaambiwa katika Waebrania sura ya 10 pale, ukisoma sura ya 10, utasoma mwenyewe, lakini ngoja nikusomee kwa sababu kuna wengine Biblia ni kituo cha polisi, hawaendi mpaka wameitwa kutoa ushahidi. Shujaa msalaba inuliwe. Waebrania 10 mstari wa 19 na wa 20. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Halo. Kitendo cha Yesu kuwepo msalabani kama sadaka ilikuwa ni sadaka yenye nguvu kiasi kwamba inapasua pazia, kutengeneza njia ili watu waweze kupita moja kwa moja kuingia patakatifu pa patakatifu. Na tunaambiwa kumbe lile pazia lilikuwa linawakilisha mwili wa Yesu Kristo, lakini palihitajika sadaka yenye nguvu ya kutosha kupasua lile pazia, njia ipatikane, watu wapite kupitia mwili wa Yesu Kristo waweze kuingia patakatifu pa patakatifu. Maana kabla ya hapo patakatifu pa patakatifu katika Agano la Kale waliokuwa wanaingia ni makuhani tu, na sio kila kuhani. Kuhani mkuu wa wakati huo ndio aliruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu kwenda kutubu dhambi za taifa zima, naye haingii kila siku wala kila mwezi, mara moja kwa mwaka. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Huyu shujaa msalaba amewezesha dunia sasa, amemwezesha mwanadamu aliyekuwa amekosana na Mungu aingie patakatifu pa patakatifu yeye mwenyewe bila kumngoja kuhani, kwa kupitia pazia ambalo ni mwili wake, kwa kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa kupitia njia ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema katika Yohana 14:6 kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kumbe njia anaitengeneza kwa kupasua lile pazia. Kumbe lile pazia linawakilisha mwili wake, ndipo tunapata njia ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Pole sana wewe ambaye mpaka leo unadanganywa na ile shughuli ya kwamba kama unataka kumuungamia Mungu lazima uende kwenye kidirisha fulani, kizimba fulani, nyuma ya kile kidirisha kuna mtu tu kama wewe, alafu eti yule ndio unamwambia dhambi zako, alafu eti yeye ndio anaenda kuzipe. Wewe acha kudanganywa. Yaani mpaka leo tu uko kwenye hayo mapokeo.
Kwa hiyo pazia hili lilipasuka la nini? Pazia lilipasuka la nini? Si tumekusomea Waebrania 10 mstari wa 19 na wa 20. Pazia lililopasuka ni mwili wa Yesu Kristo kutengeneza njia ya kila mtu kwenda patakatifu pa patakatifu na kutua mizigo yake ya dhambi. Ndio maana Mathayo 11:28 inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwenu. Asemi kwamba nendeni kwa kina fulani mkawaambie mizigo yenu afu wao waniambie mimi. Kila mtu anaitwa aende yeye mwenyewe. Anayelemewa na mzigo wa dhambi aende, anayelemewa sio na mzigo wa huzuni aende yeye mwenyewe. Pazia dirisha pasuka kwa sababu ya nguvu ya sadaka aliyotoa Mungu. Sadaka ikaweza kupasua nini? Pazia, ili watu wapite waende wenyewe patakatifu pa patakatifu. Ninyi mnaokaa mnadanganya watu kwamba lazima waje wawaambie nyinyi dhambi zao afu nyinyi mpeleke. Kwa lile pazia na kuuliza wewe unaendelea kudanganya na wewe unaendelea kudanganyika. Pazia lilipasuka la nini sasa? Wakati ile ni mwili wa Yesu umetengeneza njia kwa ajili ya kila mtu kwenda patakatifu pa patakatifu na kuungama dhambi zake. Shujaa msalaba ainuliwe. Siku hiyo ilikuwa ni kizaazaa pale Yerusalemu. Giza, watu wakiuliza kwa nini giza? Mungu anatoa sadaka. Aha, pazia la hekalu limepasuka juu mpaka chini vipande viwili. Ni nini kwani? Mungu anatoa sadaka. Sadaka ina nguvu mpaka kupasua pazia bila mkasi. Sadaka ina nguvu mpaka inatangaza msamaha kutoka mbinguni kumfikia mwanadamu. Ijue nguvu ya sadaka, ndilo somo tulilo nalo. Lakini licha ya giza na pazia la hekalu kupasuka vipande viwili, tunaambiwa nchi ikatetemeka, yaani kukawa na tetemeko la nchi. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Mungu anatoa sadaka, ina nguvu hiyo sadaka kiasi cha kuleta tetemeko la nchi. Ijue nguvu ya sadaka. Watu wanaona ghafla tetemeko la nchi. Jamani, ni nini? Oho, Mungu yuko kazini, anatoa sadaka. Hiyo inayoleta tetemeko ni sadaka, ni nguvu iliyoko katika ile sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Lakini sio tu nchi ilitetemeka, nilishakuambia kwamba miamba ikapasuka. Yaani Mungu anatoa sadaka, hiyo sadaka ina nguvu kiasi cha kupasua miamba. Halo? Mungu anatoa sadaka, hiyo sadaka ina nguvu kiasi cha kupasua miamba. Watu wanaona tu miamba, mwamba umepasuka. Jamani, mbona miamba? Wacha kushangaa, Mungu anatoa sadaka. Hiyo ni nguvu ya sadaka, inapasua miamba. Haikutosha, makaburi yakafunuka. Yaani sadaka ina nguvu kiasi cha kufunua makaburi. Zingatia kwamba makaburi ya kule wanaweka mawe mazito mlangoni. Si unajua kwenye Marko pale 15, sijui Marko 15 hivi au 16, wakati wale wanawake akina Mariamu Magdalene wanakwenda kaburini kwa Bwana alfajiri ile ya siku ya tatu, kwamba wakaupake mwili wake manukato, walianza kuulizana, ni nani atakayeviringisha jiwe ili tuingie huko ndani ya kaburi, tuupake mwili mafuta, tuupake mwili manukato. Jiwe ni zito, ni kubwa, lakini nguvu ya sadaka aliyoitoa Mungu juu ya madhabahu inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo ilitosha kufunua makaburi. Mawe yaliyokuwa kwenye milango ya makaburi yaliondoka yenyewe, yalivingirika huko na huko. Yaani ilikuwa kizaazaa huko kwenye eneo la kuzikia, wanaona tu watu mawe ya kwenye makaburi.
Milango ya makaburi yanabingirika, ili linagonga, ili linagonga, ili linagonga, ili miili inainuka kule ndani ya watakatifu waliolala, wanatoka nje. Manake mawe yaliyoko kwenye milango ya makaburi yameshabingirishwa na kitu gani? Na nguvu iliyoko kwenye sadaka anayotoa Mungu juu ya madhabahu inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo. Shujaa msalaba inuliwe. Sadaka ndugu, ina nguvu kiasi cha kufanyaje? Kufunua makaburi. Unajua kufunua makaburi usiichukulie kama vile unachemsha nani pale bamia zako umefunika afu unafunua ule mfuniko, si ni kitu rahisi? Sio hivyo. Nimekuambia makaburi ya kule yalichongwa kwenye miamba na mpaka leo wanachonga kwenye miamba. Ndio maana kuna, yani inakuwa kama pango. Ndio maana ulikuwa unaweza kuingia ukapaka mwili manukato ukatoka. Sio kama ya sisi ambayo yanachimbwa kwenda chini. Huwezi ukaingia ukatoka humo. Kwanza utaingiaje? Sasa wanaweka jiwe kubwa mlangoni, kwenye mlango wa kaburi. Si unakumbuka kwenye Mathayo, kwenye Yohana 11 kwenye tukio la Lazaro kuanzia mstari wa 35 pale. Yesu akawaambia ondoeni jiwe. Walipoondoa jiwe baada ya mjadala mrefu, sio ananuka na nini, Yesu akaita Lazaro, toka huku, njoo huku nje. Akatoka. Kuna jiwe kubwa. Kulikuwa na jiwe kubwa kwenye milango ya makaburi na mpaka leo ya makaburi huwa yako hivyo. Sasa hii siku Yesu Kristo ameisalimu roho yake. Makaburi yanaachia yale mawe yaliyoko milangoni mwao. Mawe yanaanza kubingirika, yanagongana huko kwa huko. Ili limetoka huku linagonga, ili linagonga huku, ili linagonga huku. Miili ya watakatifu inainuka ndani ya makaburi. Wanatoka nje, wanasimama, wanangoja Yesu afufuke afu waingie Yerusalemu. Watu wanaona kizaazaa cha mawe ya makaburini yanatoka, yanaanza kugongana, yanabingirika. Ni nini jamani? Mungu anatoa sadaka. Sadaka anatoa Mungu kwenye msalaba, kwenye madhabahu inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo. Ilikuwa na nguvu kiasi cha kuweza kuondoa yale mawe kwenye milango ya makaburi na miili ikainuka. Sadaka aliyoitoa Mungu juu ya msalaba ambao ni madhabahu, msalaba wa Yesu Kristo, ni sadaka ambayo ilibeba nguvu ya kutosha kufufua watu, kufufua miili ya watakatifu iliyokuwa imelala, waliweza kuinuka. Ni nguvu ya sadaka. Na tunaambiwa walipotoka siku ya tatu Bwana alipofufuka, wakaingia Yerusalemu, wakawatokea watu wengi, na watu wakathibitisha kwamba huyu alizikwa, huyu alizikwa, huyu alizikwa. Lakini waliweza kuinuka kwa namna gani? Sio kwamba mtu alienda akaanza kulipua na baruti kwenye milango ya makaburi, alafu akaanza kuwachoma sindano sio za kuishi. Hakuna. Nguvu ya sadaka. Ijue nguvu ya sadaka. Sadaka aliyotoa Mungu ina nguvu kiasi hicho cha kuhuisha uhai kwenye watu waliokuwa wamelala mauti. Ni nguvu ya sadaka. Taa ya miguu inakuuliza, sadaka unayotoa inaweza ikazima jua? Utoaji wako wa sadaka ukoje? Ukitoa sadaka jua litazimika? Kuna jua la aina nyingi linaweza likazimika. Unaweza ukatoa sadaka, nguvu ya ile sadaka ikamnyamazisha adui yako anayekusumbua bila sababu, akanyamaza kimya, hakusumbui tena. Kwa sababu ya nini? Nguvu ya sadaka. Unaweza ukatoa sadaka, pazia likapasuka, kwamba kuna mahali ulikuwa unashindwa kupenya, lakini ukatoa sadaka ambayo nguvu ya ile sadaka inakupa upenyo, ukaingia huko ambako ulikuwa huwezi kuingia. Halo, nguvu ya sadaka. Taa miguu inazungumza sehemu ya pili ya somo la ijue nguvu ya sadaka. Na taa miguu inakuuliza utoaji wako wa sadaka, je, unaweza ukatoa sadaka ambayo inasababisha kupasuka kwa eneo ambalo ulikuwa huwezi kupenya, likakuachia upenyo, ukapita ukaingia upande ambao ulikuwa huwezi kuingia? Maana Mungu alipotoa sadaka juu ya madhabahu inayoitwa msalaba wa Yesu Kristo, tunaona pamoja na mambo mengine, sadaka ile ilibeba nguvu ya kutoa upenyo, kutoa njia mpya ya watu kupita.
na kuingia mahali ambapo walikuwa hawawezi kuingia. Hivi ukitoa sadaka kunaweza kukawa na tetemeko la nchi? Maana tunaona nguvu iliyokuwa kwenye sadaka aliyoitoa Mungu juu ya madhabahu inayoitwa msalaba ilisababisha tetemeko la nchi, ilisababisha miamba kupasuka. Kuna mahali wewe unagonga mwamba, kila ukienda unagonga mwamba, si ndio Kiswahili tunasema? Kila ukifanya hiki unagonga mwamba. Lakini je, umewahi kufikiria kutoa sadaka ambayo hiyo sadaka itabeba nguvu ya kupasua huo mwamba na usiwepo tena? Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Wewe utoaji wako wa sadaka, unajua kuna vitu vingi vimelala kwenye makaburi. Biashara imelala kwenye kaburi, mahusiano yamelala kwenye kaburi, yaani hakuna uhai. Vitu vingi vimelala kwenye makaburi, lakini inahitajika sadaka yenye kubeba nguvu itakayoweza kufunua hayo makaburi yaliyoshikilia baraka zako. Unahitaji kutoa sadaka itakayobeba nguvu ya kufunua makaburi yaliyoficha baraka zako na mafanikio yako. Inahitajika sadaka yenye kubeba nguvu ambayo itainua vitu vyote vilivyolala kwenye hayo makaburi, baraka zote zilizolala huko, mafanikio yote yaliyolala huko. Inatakiwa sadaka itakayobeba nguvu ya kuweza kuamsha na kuinua hizo baraka, hayo mafanikio yakaweza kutoka nje ya makaburi. Watu wakaona mafanikio yakitembea sasa, watu wakaona baraka zako zikitembea zikiingia mjini. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Ijue nguvu ya sadaka, ijue nguvu ya sadaka. Ndilo somo letu la leo. Ha? Unajua hawa watu tunacheza cheza sana kwenye eneo la sadaka, yaani tunafikiri ni namna yoyote tu. Haiwezi kuwa namna yoyote. Si turudi kwa Nuhu, alichagua katika ndege walio safi, alichagua katika wanyama walio safi. Sadaka kitu ambacho labda ukufikiria, sadaka ina nguvu, ina uwezo wa kuondoka pale ulipoiweka ikapeperuka. Wewe ukatembea huko unadhani nini? Umetoa sadaka, kumbe pale ulipoiweka ile sadaka imepata uwezo wa kuinuka, imepeperuka, kwa sababu ni sadaka ambayo haikubaliki. Kwa sadaka ambayo haikubaliki inakuwa na uwezo vile vile, inakuwa na nguvu vile vile, lakini safari hii nguvu yake ni ya kuiondoa pale. Kwa kunakuwa hakuna kumbukumbu kwamba ulitoa sadaka. Usiseme Sabina unaongea maneno yako. Twende kwenye Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza mstari wa 7 na mstari wa 9. Bwana wa majeshi asema hivi: zitafakarini njia zenu, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Wewe umeamini umeweka sadaka kwenye nyumba ya Bwana, sadaka hiyo sana sana imepata nguvu ya kupeperuka. Haipo, hakuna kumbukumbu. Mungu anasema zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Mlitegemea vingi kwamba mmetoa sadaka, lakini sadaka uliyotoa kumbe ina nguvu ya kupeperuka, hakuna kumbukumbu. Wewe umekazana, unamwambia Mungu, oh, Mungu umesema kwenye Zaburi ya 20 mstari wa 1 mpaka wa 4, Bwana akujibu siku ya dhiki. He he he, ndiyo azikumbuke sadaka zako. Iko wapi sadaka? Ilipeperuka. Halo, zitafakarini njia zenu, Bwana anasema katika Hagai, zitafakarini njia zenu. Kwa nini upeleke sadaka ambayo hatima yake ni kupeperushwa? Alafu umezoea kupeleka sadaka za namna hiyo ambazo wewe unafikiri uliweka pale kumbukumbu. Hakuna. Mungu ndo maana anasema kwenye Hagai 1 hapa, zitafakarini njia zenu. Watu wanatazamia kuvuna sana, lakini wakiangalia hawajui kwamba ile sadaka wanayotegemea kuvuna kwayo ilishapeperuka zamani. Mungu ameipeperusha, imepata nguvu. Kwa hiyo iko hiyo nguvu ya kupeperuka, ndugu. Sio tu nguvu ya kupasua miamba, nguvu ya kuchana mapazia, au nguvu ya kuondoa mawe kwenye milango ya makaburi. Iko nguvu ya kupeperuka. Sadaka inapeperuka afu hakuna kumbukumbu.
Ninakumbuka miaka ya nyuma huko, mtoto mmoja hapa alikimbizwa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Mtoto mvulana miaka kama 5 hivi alikimbizwa hospitali, amefikishwa pale mapokezi na mzazi wake anamwandikia nini nini, wakaingia kwa daktari. Sasa akimwangalia mtoto yani ni kama ndio anaongea, lakini anaonekana yuko kwenye kuwaza sana, ni kama yuko kwenye msongo wa mawazo. Daktari akamuuliza, uncle, naam, umefanyaje? Mbona baba kakuleta kwangu? Dokta, mimi nimemeza sadaka. Dokta akasema nini? Nimemeza sadaka. Anaulizwa baba mtu aliyepeleka mtoto, kwani mtoto kafanyaje? Akasema amemeza shilingi 50. Sasa tunawazoesha mpaka watoto sadaka zinazopeperuka hizo. Kwa hiyo mtoto anachojua shilingi 50 ni sadaka. Yaani kila wanapokwenda kwenye nyumba ya ibada, haya chukua hii katoe sadaka, anapewa shilingi 50. Chukua hii katoe sadaka, anapewa shilingi 50. Kwa mtoto akajua ile kitu ile anayopewa ile, hiyo inaitwa sadaka. Sasa siku ya siku ndo unajua tena watoto kacheza cheza nini dumbwi imebaki huko. Umefanyaje anko? Dokta anamuuliza, nimemeza sadaka. Wewe hivi kweli kweli hiyo shilingi 50 kila siku kweli? Hivi ndo Mungu anavyokubariki? Si ndio Hagai hapa Mungu anasema zitafakarini njia zenu? Kule kwenye michango ya harusi, kwenye michango ya send off, kwenye michango ya kitchen party, umewahi kutoa hiyo pesa ambayo ni mchele, mimi naita pesa mchele. Hizo coins umewahi kutoa kwenye michango ya sherehe? Umewahi kutoa? Lakini kwenye nyumba ya ibada, kwenye chombo cha matoleo unazipeleka, zinapiga kelele nkongonko nkongonko, zinaingia kwenye chombo cha sadaka. Lakini kwenye michango ya sherehe zetu, kitchen party, send off, harusi, zinatolewa zile pesa za kistaarabu zisizopiga kelele. Noti haina kelele. Kwa Mungu tunapeleka zenye kelele zisizokuwa na adabu, zinapiga tu kelele nga, nga, nga. Alafu mpaka watoto wanajua hii inaitwa sadaka, shilingi 50. Nikwambie tu kwamba habari njema, yule mtoto alifanikiwa kumtoa ile shilingi 50 aliyokuwa amemeza, ilitoka ila baada ya shughuli kubwa. Shujaa msalaba inuliwe. Watu wanapeleka wanasema hiyo ndio sadaka. Hivi ni kweli? Mimi sijawahi kuona, na hata wewe unayenisikiliza sidhani kama umewahi kuona zinapokusanywa pesa za michango ya harusi, michango ya kitchen party, michango sijui ya send off. Hivi umewahi kukutana na shilingi 200? Umewahi kukutana na shilingi 50? Umewahi kukutana na shilingi 100? Hazipo. Ni noti tupu. Ni noti tupu. Siku moja nimekwenda benki nikaomba change, ninaomba pesa hizi change change, nasema wanaziita pesa mchele. Ninaomba pesa mchele kwa sababu nilikuwa naanzisha biashara ya kuuza karanga na ice cream. Sasa unajua hiyo biashara hiyo noti ni za nadra. Maana mtu anauza 100 nini. Sasa usipokuwa na pesa mchele za kutosha hufanyi biashara. Kwa hiyo nikaenda benki. Nilikwenda benki ilikuwa Jumatatu asubuhi. Nilisema hebu niwahi wanisaidie kupata hii pesa mchele. Nilipofika benki nikaambia naomba pesa mchele. Wakasema ya kiasi gani? Nikaambia ya 40,000. Mimi nina noti pale, nina pesa ya kistaarabu, wanipe ile ya kelele ya mchele. Jibu nililopata kutoka kwa afisa wa benki akaniambia saizi ni mapema sana, makanisa hayajawasilisha pesa. Nikamwambia hakuna uhusiano kati ya kanisa kuwasilisha pesa na we kunipa pesa mchele. Akasema uhusiano upo, wale ndio wanaleta sana hizo pesa mchele. Makanisa mpaka benki zinajua kwamba makanisa wakileta mawasilisho ya matoleo siku za Jumatatu, yani makusanyo ya Jumapili, wanaleta wao ni pesa mchele. Hii ni aibu.
Makanisa yanapata sifa hiyo. Niliambiwa benki kwamba subiri, we umewahi sana, makanisa hajaanza kuleta pesa mchele. Lakini kwenye sherehe kule tunakochanga umewahi kupeleka pesa mchele? Sasa ngoja nikwambie, Mungu alisema, na Mungu Bwana Yesu yani alisema mpeni Mungu yaliyo ya Mungu na Kaisari yaliyo ya Kaisari. Mbona sisi tunafanya mambo ndivyo sivyo? Yaani tunaona kwa Mungu ndiko kwa kutoa pesa mchele, lakini kwenye sherehe zetu tukikutana leo, kamati leo ya harusi ni kikao cha mwisho, hebu tuhesabu tumepata kiasi gani. Mimi sijawahi kuona wakihesabu pesa mchele kwenye kamati za harusi na masherehe kama haya. Sasa ngoja nikwambie, hii pesa ya Tanzania hii, ukichukua noti hizi, noti ya shilingi 10,000, ule upande wenye namba, unajua noti zina namba, ule upande wenye namba kuna maneno haya juu. Namba inakuwa imeandikwa mkono wa kulia kwa namba ya noti unavyoisoma, au kwa chini mkono upande wa kushoto. Sasa pale juu kabisa kuna maneno haya: Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Halo? Fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Ukija kwenye noti ya shilingi 5,000 nayo imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Ukienda kwenye noti ya shilingi 2,000 upande huo huo wenye kuandikwa namba, Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 2,000. Ukija kwenye shilingi 1,000 hivyo hivyo upande ule wenye namba ya noti, Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000. Kwa hiyo noti ni fedha halali. Kwenye Kiingereza zamani hizi noti walikuwa wanaandika pia kwa Kiingereza, ilikuwa inaandikwa legal tender. Legal tender, yani kisheria, hiyo ni fedha halali. Ninapochukua shilingi 50, ile sadaka aliyomeza mtoto, haina hayo maneno kwamba hii ni fedha halali. Shilingi 100 haijaandikwa. Utakutana tu na kichwa cha Nyerere, sio cha Karume mzee kiko hapo. Kule kuna nani, si swala wawili wanafukuzana. Ukichukua shilingi 200 hakuna hayo maneno. Shilingi 500 ambayo watu wanawadanganya watu kwamba hii ni silver hasa hasa, yani sio ni fedha ile ya kufanyaje, wanaanza kuwadanganya watu. Hakuna hayo maneno kwamba hii ni fedha halali. Hiyo ni pesa mchele. Pesa mchele. Sasa watu wanachukua pesa mchele isiyo fedha halali ndio wanapeleka kwa Mungu. Mpaka benki zinajua kwamba ukitaka pesa mchele subiri makanisa yalete makusanyo yao ya Jumapili. Njoo Jumatatu mchana makanisa yanakuwa yameleta makusanyo. Swali liko hivi: kwa nini kwenye sherehe zako za harusi, kitchen party na send off unatoa fedha halali, alafu kwa Mungu unatoa fedha isiyokuwa halali? Hizi coins kama ndiyo tunatumia kama kwa viwango vya ubadilishanaji fedha na manunuzi na nini, lakini lazima ujiulize kwa nini hizi noti ziandikwe fedha halali na kwa nini coins zisiandikwe fedha halali. Najua utapata jibu, mimi sikwambii, mimi nimekufungulia tu mlango uelewe kwamba kuna fedha halali. Sasa makanisani watu hawatoi fedha halali, wanatoa pesa mchele. Lakini kwenye sherehe zetu nimesema kila tukihesabu makusanyo ya michango ya harusi, kitchen party na send off, tunahesabu fedha halali zote, fedha halali. Halo? Wewe unamtania Mungu eh? Unamtania Mungu sio? Unasema unatoa sadaka, kumbe unatoa hela ambayo sio halali. Alafu kwenye michango yako ya kibinadamu huko unatoa fedha halali. Ha? Fedha halali kwa malipo ya 10,000, 5,000, 2,000, 1,000. Hiyo ni fedha halali, imeandikwa kabisa.
Legal tender. Legal yani kisheria, hiyo ni fedha. Hasa watu wanatoa ile ambayo ni kisheria ni fedha, wanatoa kwenye vitu visivyokuwa vya kimungu. Alafu vitu vya Mungu, sadaka ambayo inatolewa kwenye nyumba za ibada, watu wanadiriki kutoa hiyo. Usiniletee maandiko kwamba oh, alikuwepo yule mwanamke, Yesu alikuwa amekaa kando ya sanduku la hazina akatoa senti moja. Kwa hiyo kila siku una senti moja, wewe kila siku unatoa senti moja, ngongolonka zinapiga kelele maganganka, lakini kwenye harusi fedha halali zinatoka huko. Alafu ukienda kwenye mashine ya kutolea fedha kwenye ATM, umewahi kutoa shilingi 200? Umewahi kutoa 100 kwenye ATM? Umewahi kutoa? Si unijibu, umewahi kutoa kwenye ATM? Kwa nini ATM hazitoi coins? Sio fedha halali. Zinapakia tu pale fedha halali 1000 moja, 5,000 tano. Tena kwenye ATM ndio kabisa. Sasa unaweza usiipate kabisa 1000 au 2000. Zinaanzia 5,000, 10,000 ndio zinazotoka fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000 ndio zinazotoka kwenye ATM. Mimi sijakuta ATM inatoa nini? Pesa mchele. Japo sasa siku za karibuni nafikiri kuna mabadiliko ya teknolojia kwa ajili ya kuwezesha watu kubadilisha fedha kirahisi, yani fedha ya nje, dola ya Kimarekani na pauni ya Uingereza na euro. Hizi fedha tatu zimeingia katika maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambapo kuna ATM tatu tu nchi nzima. ATM moja iko uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. ATM nyingine iko uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro. ATM nyingine iko uwanja wa kimataifa wa ndege wa Abeid Amani Karume Zanzibar. Nchi nzima ziko hizo ATM tatu ambazo zimewekwa na benki ya NMB. Hongera sana NMB, hongera kubwa sana kwa maendeleo hayo ya teknolojia kuwezesha watu wanaosafiri nje ya nchi au wanaoingia nchini kuweza kubadilisha pesa kwa viwango vya pesa walionayo. Kama mtu anatoka nje anakuja Tanzania, ana euro au ana pauni ya Uingereza au ana dola ya Kimarekani, anaingiza tu pale kwenye hiyo ATM inampa pesa ya Tanzania. Sasa unajua zile haziwi kwa moja kwa moja, kunakuwa na visenti senti. Kwa hiyo pale senti senti bado zitatoka, yaani hizi pesa mchele, lakini ni kwa madhumuni ya mahesabu kamili ya zile mashine. Halo? Lakini wewe unayetoa fedha halali kwenye michango ya harusi, alafu kwenye nyumba ya Mungu nampa mtoto shilingi 50. Tena sio mtoto, na wewe mwenyewe unaenda kutoa hiyo hiyo shilingi 500, na siku hizi hakuna noti ya 500, unaenda kutoa hiyo. Nguvu ya sadaka. Hivyo sadaka itakuwa na nguvu ambayo umedharau kabisa. Yani mtu unayo ile fedha halali, alafu wewe unapeleka pesa mchele, unahesabia kwamba Mungu utavuna hapo, Mungu atakufanya uvune. Kumbe imeshapeperuka, imepata nguvu ya kufanyaje? Ya kupeperuka. Alafu kuna hii tabia ya watu, tunapozungumzia nguvu ya sadaka, lazima uwe na tabia ukitaka sadaka yako ivae nguvu, iheshimu ile sadaka. Nikiwauliza wasikilizaji wangu, ni wangapi ambao katika bajeti zao mtu anajijua kama ni kwa wiki, kwa mwezi, kwa kutegemea vyanzo vyake vya mapato anapata kiasi gani? Wako wachache ambao wana hiyo nidhamu ya kuandika budget kwamba nikipokea pesa ninalipa umeme kiasi fulani, nalipa maji kiasi fulani, nauli ya watoto kwenda shule kiasi fulani, nauli yangu ya kwenda shule kiasi fulani, chakula kwa wiki au kwa mwezi kiasi fulani. Watu wachache wapo wenye nidhamu hiyo ya fedha. Lakini niwaulize hao hao wenye hiyo nidhamu ya fedha, katika bajeti zao kuna kipengele cha sadaka, kwamba Mungu kila atakaponibariki sadaka itakuwa kiasi fulani, sadaka itakuwa asilimia fulani ya hicho alichonibariki nacho. Tutakiona hicho kipengele au ndo tunakutana tuna sabuni ya unga, Sabuni ya maji, mchele, maharage mabichi, sijui karanga, ziko kwenye bajeti. Sadaka je, is it a budget item? Tutakikuta kipengele cha sadaka kwamba kwa kila kipato Mungu akinibariki nacho sadaka itakuwa asilimia fulani. Walio wengi sadaka ni kitu wanakurupuka. Wakifika kwenye nyumba ya ibada, kukiwa na tangazo, jamani ni muda wa matoleo, ndio unaona mtu anaanza kujishikashika, anaanza kujishikashika, anaanza kutafuta tafuta pale, anatafuta tafuta anatumbukia pale kwenye chombo cha sadaka. Yaani inakuwa ni kitu fulani tu cha bahati mbaya. Haiwezi kuwa na nguvu hiyo sadaka. Somo linazungumzia nguvu, ijue nguvu ya sadaka. Sadaka tu ya kujitafuta tafuta pale pale kana kwamba ulikuwa hujui kuna kutoa sadaka, haiwezi kuwa na nguvu. Lazima umaanishe, mbona bajeti yako unajua kabisa kwamba shilingi fulani nitaweka mahali fulani, shilingi fulani nitanunua hiki. Kwa nini sadaka usiiwekee bajeti? Halo? Ijue nguvu ya nini? Ya sadaka. Niliwahi kukupa ushuhuda mwaka fulani, kama miaka 4 5 imepita, binti yangu alikuwa anatakiwa kwenda kwenye matibabu nchini India. Sasa taratibu za kule lazima mtu anaenda awe na msindikizaji. Alafu sio kwamba alikuwa na ugonjwa au nini, kwamba alikuwa anaenda kwa ajili ya kucheki afya. Lakini hata kama mtu anaenda kucheki afya, lazima aende na msindikizaji. Nikamwambia mwanangu, msindikizaji mwenyewe ni mimi. Saa hizi huu muda waliokupa hii appointment uende India, kwa kweli sina namna ya kukusindikiza kifedha. Akasema sasa itakuwaje? Nikamwambia wewe nenda. Sadaka ninazotoa, sadaka ambazo nimekuwa nikitoa mpaka sasa, zitaenda kukunenea huko huko India. Funga safari, nenda. Akaondoka akaenda India. Amefika hotelini, kesho yake ni muda wa kumwona yule daktari. Amefika kwa daktari, cha kwanza anamuuliza yuko wapi msindikizaji? Akamwambia sina msindikizaji. Akasema daktari akamwambia, unajua tulikuambia huwezi ukahudumiwa hapa bila msindikizaji. Lazima mtu wa kukugarantia asaini kwamba tumekufanyia kitu hiki hiki na hiki. Hatuwezi kushughulika na mgonjwa akiwa peke yake. Likija kutokea tatizo hatutaki kusingiziwa kitu. Kwa ni muhimu ungekuwa na msindikizaji. Yaani mtu kama refa fulani hivi wa kusaini baadhi ya vitu kwamba we ni shahidi wa kwamba umefanyiwa hivi vitu hapa. Binti yangu akasema okay, basi wacha niende hotelini. Akaondoka pale kwa daktari. Wakati anatembea kwenda hotelini, akiwa bado kwenye korido za hospitali, anamuona mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro, Dr. Rita Lyamuya, India huko. Binti yangu aliruka akamrukia, anti shikamoo. Sasa Lyamuya anamwangalia, akamwangalia akasema, wewe mbona unafanana na dada Sabina? Ni yupi katika wale watoto wa dada Sabina? Akajitaja, mimi ni fulani. Sema, unafanya nini huko? Akamwelezea, akamwambia ndio nimetoka huko kwa dokta, sina mtu wa kunigarantia. Akasema twende. Hao hao wakaingia kwa dokta. Dokta anaingia pale anamwona Dr. Lyamuya, akasema, unamfahamu huyu binti? Akasema huyu ni mtoto dadangu. Basi saini hayo makaratasi hapo. Alafu muandae wewe mwenyewe, wewe si mwenzetu bwana. Muandae wewe mwenyewe umuingize kwenye hicho chumba huko. Dr. Lyamuya akamwandaa vizuri nini, akamuingiza kwenye ile mashine, akamsukuma na lile mashine, akamuingiza huko wanakoingia huko, akaripoti kwa daktari wake, akamwambia tayari nenda kamhudumie. Shujaa msaaba inuliwe. Ijue nguvu ya sadaka. Sadaka ilienda kunena India. Lakini ile sadaka ilianza kunena Tanzania, ikamwondoa Dr. Lyamuya kumpeleka India ili akakutane na nani? Na binti yangu aweze kumdhamini. Shujaa msaaba inuliwe. Ijue nguvu ya sadaka. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu ambacho tumemaliza somo au tumehitimisha somo linalosema ijue nguvu ya sadaka. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza, ilikuwa mara ya mwisho, na leo tumemalizia sehemu ya pili. Kwa wewe ambaye unahitaji kupata ushauri Au una shida inayohitaji kufunguliwa, maombi ya kufunguliwa, wasiliana na Mchungaji Aquilina Muheza. Mchungaji Aquilina Muheza, namba zifuatazo: 0656 250 899. Narudia hiyo namba 0656 250 899 au 0767 330 388. Narudia 0767 330 388. Utakutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Aquilina Muheza, utamweleza hiyo shida ulionayo unayohitaji kufunguliwa. Kuna wengine huwa wanatuarifu, si wanaota ndoto za kukutana na watu waliokufa, wanaota ndoto wakiwa makaburini, mambo kama hayo. Mtafute huyu mtumishi, atakuwa msaada mkubwa sana kwako. Kabla hatujaachana hewani, nikukumbushe kununua kitabu Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana barabara ya Kitope hapa Morogoro, inayoelekea uwanja wa Jamhuri au kituo kikuu cha polisi, kwenye maduka yaliyoko jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, ghorofa ya chini, mahali panaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta Ipiana, Mwide na Shabani, watakuhudumia na mambo mengine mazuri unayoyapenda yako pale. Lakini pia kitabu hiki unaweza ukakipata katika ofisi za Okoa FM Radio 106.3 zilizopo katika jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, block B. Utakutana na dada Irene au Godfrey Bakuza, nao pia watakuwa tayari na furaha ya kukuhudumia, kukuuzia kitabu hicho. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro katika kipindi cha Taa ya Miguu, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.
Neno lako ni